Karibu kwenye moduli ya weekly task. Moduli hii inamruhusu mkuu wa idara kuingiza shughuli atakazozifanya wiki ijayo na pia kutoa utekelezaji wa shughuli alizozifanya wiki hii. Kwa kwanza, mkuu wa idara ni lazima aingize bajeti ya idara yake kwa mwaka mzima. Zoezi hili huwa linafanywa mara moja kwa mwaka. Na sehemu ya kuingiza hiyo bajeti, ataenda sehemu imeandikwa weekly task, atakuja hapa sehemu imeandikwa budget, ataanza na kuingiza target alizoweka katika mwaka wa fedha husika. Atakuta hii sehemu hapa itamwambia chague objective, alafu then itakuta hapa itamwambia ajaze target. Jaza hiyo target, atajaza na kodi pia ya target. Akishajaza hizi atakliki save. Baada ya kuweka target, atakwenda kuweka activities. Kwa hiyo naye atafungua hii activities, atajaza hapa, atachagua objective, saba ni objective C, atachagua na target. Target zile ambazo alikuwa ameziandika mara ya kwanza ndo zitatokea hapa. Kwa atachagua kisha ataandika activity na pamoja na kodi ya activity. Akishamaliza atasave. Baada ya kuingiza activity, atarudi tena ile sehemu ya budget aingize codes, vifungu GFS codes. Kwa hiyo hapa atachagua objective, hapa ni objective C, target atachagua, kisha hapa atachagua activity, kisha ataijazia codes au vifungu. Baada atajaza code, atajaza description kama ni per diem au extra duty au ni diesel, na budget ataweka budget yake na balance, wakati anaingiza balance yake ilikuwa shilingi ngapi, naye ataweka. Kisha akimaliza atasave. Kumaliza kuingiza budget yake, mkuu wa idara sasa anaweza kuanza kutengeneza majukumu atakayoyafanya wiki ijayo. Na eneo litakalomruhusu kufanya hivyo ni hili lililoandikwa task creation. Atakliki hapo, automatic mfumo ulivyo, ataanza kuingiza taski za mwezi ujao, kwamba ataingiza taski za wiki ya kwanza ya mwezi ujao, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne na wiki ya mwisho kama mwezi unafikisha wiki 5. Kwa nini anaanza kuingiza taski za mwezi ujao na sio za mwezi huu? Ataanza za mwezi ujao mfumo unapoanza kutumika, kwa kuwa mwezi huu tayari umeshaanza na tayari kwenye masuala ya fedha tayari yalishafanyika, yalishafanyiwa mgao. Kwa hiyo anaingiza taski za mwezi ujao ili OC inapokuja mwezi huu mwishoni ikute tayari ameshaandaa shughuli atakazozifanya mwezi ujao, ili mgawanyo uweze kugawanywa kwa kuzingatia shughuli hizo. Lakini itakapofika wiki ya kwanza ya mwezi ujao ndipo ataanza kutolea utekelezaji wa wiki hiyo. Lakini pia mfumo pia utamruhusu kusubmiti taski ambazo atapanga kutekeleza wiki ya pili ya mwezi wa 9. Kwa hiyo kwa hapa anaweza akaanza kutengeneza taski ya mwezi wa tisa, wiki ya kwanza ya mwezi wa 9, hapa tarehe 7 hadi tarehe 11. Ataandika taski yake, anapanga kufanya nini, atajaza hapa, atasema taski hii ina fall katika objective gani ya taasisi, labda ni objective C, atasema target, atasema anaipo kwenye activity gani, atasema anahitaji aina gani ya resource, kama ni rasilimali watu tu au rasilimali fedha na watu, atachagua hapo. Na akisema rasilimali watu na fedha, mfumo utamruhusu kuchagua vifungu, ambapo anaweza akakuta kama hapa kuna extra duty na per diem, atachagua na ataweka amount anayoihitaji.
Kisha baada ya hapo atasave. Baada ya kusave, task hiyo itakuja hapa chini, itamtaka pia aweze kuwasilisha taski hii kwa idara ya mipango ili waweze kuangalia pamoja na kutoa ushauri kuhusiana na masuala ya budget, kama imefuata budget na ipo kwa mujibu wa action plan. Kwa hiyo ili aweze kutuma taski hii atakliki hili eneo hapa, itamwambia you sure want to submit this task to assistant administrative secretary for fund OC allocation. Kwa atasema yes. Sema yes, taski hii itakwenda kwa katibu tawala msaidizi mipango na uratibu ili waweze kupropose OC allocation. Ili OC inapokuja tayari ikute proposal imeshafanyika ya mgawanyo. Kwa hiyo nitaingia kwa asi mipango ili tuone naye anaona nini huko. Nilivyoingia kwa asi mipango nimekuta hapa kuna kitengo hichi kimetuma fund request kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za mwezi Septemba. Kwa asi mipango akibonyeza hapa anaweza akaona kwamba shughuli hii inahitaji nini, ni extra duty na fund requested ni shilingi ngapi. Kwa hiyo asi mipango yeye anachotakiwa ni kutoa mapendekezo ya mgawanyo. Kwa atabonyeza hapa, atasoma hii kila kitu hapa, kama kiko sawa atatoa mapendekezo yake. Kama anapendekeza ni shilingi ngapi ataweka mapendekezo yake, na kama kuna comments ataweka pia. Akimaliza atasave. Baada ya kusave, idara zote zitakapoleta, na mfumo umedesainiwa kuwa mwisho ni tarehe 25. Baada ya tarehe 25 kupita, wakuu wa idara hawataweza kusubmit taski zao kwa ajili ya kufanyiwa mapendekezo ya mgao wa OC. Kwa hiyo ikishafika tarehe 25, siku ya tarehe 26 hapa itatokea batani ambayo sasa asi mipango naye anaruhusiwa kutuma mapendekezo hayo kwenda kwa rasi kuanzia tarehe 26, 27 na 28. Ili muda kwamba leo ni tarehe 26, imetokea button ambayo inamruhusu kusubmit mapendekezo haya kwenda kwa rasi, ambapo hapa atabonyeza hii button ya yes na pendekezo hili litapotea, litakuwa limekwenda kwa rasi. Sasa nitaingia kwa rasi nione naye anaonaje. Nikiingia kwa rasi nitaona hapa kuna notification mbili. Kwa nikibonyeza hapa nitaona idara zilizotuma mapendekezo yake na asi mipango. Hapa ni idara mbili, lakini kiuhalisia zitakuja idara zote. Idara mbili kwa maana ya demonstration. Rasi atakachokifanya yeye ni kuja kwenye hii alama ya edit, hii alama ya kipenseli hapa, ambapo itamruhusu yeye kutoa idhini ya hicho kiasi kilichopendekezwa. Kama atataka kupunguza anaweza akapunguza, au pia anaweza akaongeza kisha aka save. Atafanya hivyo kwa idara zote. Kishamaliza kufanya hivyo, atasubmit haya mapendekezo kwenda kwa CA, ambaye CA yeye atafanya malipo kulingana na mapendekezo yaliyotolewa. Atakliki hapa, itamwambia kwamba mapendekezo haya, mgawanyo huu utakwenda kwa chief accountant, kwa atasema yes. Itapotea, itakwenda kwa chief accountant. Kwa nitaingia kwa chief accountant nione naye anafanyaje. Ukiingia kwa chifu tutakuta hapa kuna notification mbili, atabonyeza, ataona hapa summary, kiasi kilichokuwa requested, kilichopendekezwa na kilichoidhinishwa. Kwa hiyo yeye anachofanya yeye ni kuja kwenye kulipa. Kwa akishalipa tunaona hapa status imeandikwa not paid, not paid na iko 00. Kwa akishalipa hapa itaonekana kiasi alicholipa na status itaonekana paid. Takwenda kulipa hapo, nitasema nitaona hapa kiasi kilichoidhinishwa ni hichi milioni 4. Kwa hiyo nitasema kiasi hicho kimelipwa, kweli kimelipwa milioni 4. Kwa hiyo hapa utasema kimelipwa hii milioni 4. Kama imelipwa pungufu utasema kama nimelipa labda badala ya milioni 4 nimelipa milioni 3, utaweka na sababu hapo, Labda kuna jukumu kazi nyingine ilitokea, kwa fedha hizo zimepunguzwa, kisha utasave. Baada ya kusave utaona status imebadilika hapa, imekuwa paid na fund disbursed hapa imekuwa milioni 4. Hizi status zitawasaidia wakuu wa idara kujua hali ya malipo imefikia wapi. Kwa hiyo hakutakuwa na haja ya kwenda kuulizia kwa chifu kwamba hela imelipwa au vipi. Mfumo huku utamuonesha kwamba hii tayari imeshalipwa, hii bado. Kwa hiyo itabidi atulie tu ofisini aendelee na shughuli nyingine, ikilipwa yeye mwenyewe akiingia kwenye mfumo ataona. Sasa baada ya kumaliza mpaka chief accountant anapolipa, nitarudi kwa mkuu wa idara ili tuone jinsi anavyotuma majukumu ya kufanya next week, lakini pia atakavyotoa utekelezaji wa majukumu aliyokuwa amepanga kuyafanya. Nimerudi kwa mkuu wa idara ya TEHAMA. Sasa ili aweze kusubmit hii task yake kwenda kwa rasi, ataenda hii sehemu ya sita hapa, atakliki hapa, itamwambia kwamba you sure want to submit this task, kwamba hii ni task atakayoifanya next week. Kwa hiyo ana submit kwamba rasi aone majukumu ambayo mtu huyo amepanga kuyafanya wiki ijayo. Atasema yes. Kwa baada ya kuituma jukumu hilo, nitakwenda kwa rasi ili tuone rasi naye anavyoona kule. Rasi akiingia ataona hapa kuna notification moja, atakliki, ataona kuna jukumu moja limetumwa hapa. Kwa majukumu yote atakayotuma atakuwa yanaonekana hapa idara zote. Atakachofanya yeye atakwenda kwenye hii alama ya kijani hapa, ambapo hapa patamruhusu yeye kutoa maoni yake kuhusiana na shughuli hiyo. Kama atakuwa na maoni ataweka, kama hana ataacha, atasave. Kwa mfano hapa nimeweka maoni kwamba malizeni mifumo hii iweze kutumika kwa task iliyokuwa inasema kutengeneza mfumo wa ruhusa na sick sheet. Baada ya hapo nitasave. Sasa rasi akisha save itampasa pia aseme kwamba ameiona hii ili liweze kurudi kwa mkuu wa idara kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo ataenda hii alama ya jicho hapa ya blue, atakliki hapa, atasema mark as seen. Kwa atasema yes. So jukumu hili litakuwa limerudi kwa mkuu wa idara kwa ajili ya kuja kutoa utekelezaji wiki ijayo. Kwa nitarudi kwa mkuu wa idara tuone anavyotoa utekelezaji. Hapa niko kwa mkuu wa idara. Mkuu wa idara ataingia katika weekly task, ataenda kwenye ripoti, ataenda ripoti za submitted task. Akija hapa atakwenda hii sehemu iliyochorwa jicho, atakliki hapo, itamuonesha kwamba rasi ametoa remarks gani, kwamba malizieni mifumo hii ianze kutumika. Lakini pia itamuonesha status kwamba hii task tayari rasi ameiona. Kwa hiyo baada ya kuona hayo maoni ya rasi, mkuu wa idara sasa tunashumu kwamba wiki ijayo imefika, imeisha, sasa anatoa utekelezaji. Kwa ataenda hapa kwenye weekly task, atakuja hapa kwenye task implementation. Hili tunaona hapa implementation haijajazwa. Atakachotakiwa ni kuja hapa kwenye action. Sehemu ya kwanza itamruhusu kujaza kiasi alicho fedha alizopata kwa ajili ya kutekeleza shughuli hii. Atakliki hapo, atajaza fedha alizozipata, kisha atasave. Sehemu ya pili ndio sehemu atakayojaza utekelezaji. Kwa hiyo atakuja hapa sehemu hii iliandikwa implementation report, atasema amefanya nini hapa. Hii sehemu imeandikwa challenge, atasema ni challenge gani amekumbana nazo. Hii sehemu imeandikwa measure used to overcome challenge. Kwa mkuu wa idara atasema ni hatua alizozichukua kukabiliana na changamoto. Lakini pia hapa atasema percentage of implementation. Ataweka percentage kazi hii imekamilika kwa asilimia ngapi. Na hapa ni sehemu ya attachment, kama kuna attachment, picha, taarifa. Na hapa ni sehemu ya attachment, kama kuna taarifa au picha, kama ni ujenzi anaweza akaweka picha ya jengo linalojengwa.
Kisha akasave. Sasa baada ya kusave implementation report, atakuja hapa asubmit hii ripoti kwa rasi kwamba anaona anampelekea utekelezaji wa shughuli hiyo alizozifanya. Kwa atakliki hapa, ata submit, atasema yes hapa. Baada ya kusubmit hapa, shughuli hii imekwenda kwa rasi. Rasi naye ataipitia kuona mambo aliyoyafanya mkuu wa idara ya TEHAMA katika wiki hii inayoisha. Nitaingia kwa rasi nione anaonaje huko. Nikiingia kwa rasi nitakuta notification hii moja, nitabonyeza hapa, nitakuta hapa taski na utekelezaji hapa umeshajijaza. Kwa nikitaka kuona kwa kina zaidi nitabonyeza hii alama ya penseli hapa, nitakuta hapa kwanza itanionyesha kuna attachment imewekwa, aidha ni picha au ni nini, lakini pia huku itanionyesha maoni yangu niliyoyatoa, maoni ya rasi aliyoyatoa wakati wa jukumu hili limewasilishwa kwake. Hapa itaonekana utekelezaji uliofanyika. Hapa itaonekana asilimia za utekelezaji. Hapa itaonyesha challenge, mfano hapa ameandika katika umeme mara kwa mara sababisha kuchelewa kwa ukamilishaji. Lakini hapa measure used to overcome challenge, nasema kuhamisha mfumo kwenye laptop kwa kuwa laptop inakaa na chaji muda mwingi. Hapa rasi anaweza akatoa remarks, sio lazima kutoa remarks, anaweza akaacha hivyo hivyo akasave. Mfano nimeweka remarks hongereni, alafu na save. Baada ya kusave, rasi atakuja kwenye alama ya jicho aseme kwamba nimeona, na akisema ameona, kule mkuu wa idara naye ataona kwamba task hii imeshapitiwa na rasi. Kwa nitaingia kwa mkuu wa idara tuone anaonaje kule baada ya rasi kusema ameona utekelezaji. Mkuu wa idara yeye ataingia sehemu ya weekly task, ataenda kwenye reports, atakuja huko submitted implementations, atakuta task yake hii hapa, atakliki alama ya jicho hapa, ataona kile alichokiripoti, na mwishoni huku ataona remarks za rasi kwamba ameandikia hongereni. Kwa hiyo hapo inakuwa taski hii imeisha na inakuwa ndio mwisho wa moduli hii ya weekly task.